Na karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Leo ni namna ambavyo wana Simba wanaingia uwanjani Benjamin Mkapa. Kama unavyoona wana Simba mapema kabisa, lakini pia wana Yanga nao wamekuja kushuhudia soka la wekundu wa Msimbazi akiwa amevalia jezi yake kabisa na marafiki zake. Ni siku ya kuenjoy weekend kabisa leo hii. Kama unavyoona mashabiki wa Simba wanakuja wakiwa kifua mbele, wako nyumbani. Nini wanakwenda kuonyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa au namna gani? Vipi leo CS Sfaxien anakwenda kukionyesha ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wana Simba tayari mapema kabisa, na sasa ni majira ya saa 7 mapema kabisa kama unavyoona wana Simba hao wanakuja wamevimba kifua, kifua mbele, wanatembea vifua mbele. Mandala nimekutana naye kabla mchezo, anazungumza nini? Bwana Mandala, mambo vipi?
Kama vipi?
Kamata mic.
Niambie, baridi vipi?
Naona mapema.
Mapema tu tunajua leo tuna jambo letu, Mwarabu anatakiwa afe muda huu, muda si mrefu Mwarabu na ukimbia wapi mwanangu?
Mandala.
Mwanangu nani? CEO. Sasa leo nyapangi sio poa.
Hebu tuambie leo umejiandaje Mandala?
Si ni ushindi kama yani hapo sisi Lupaso kushinda ni lazima, iwe mpira, iwe kuomba dua, iwe kwa Mwamposa, iwe kwa Kuhani Musa, iwe kwa uchawi. Si shida yetu pointi 3.
Goli lako kwa nani? Kwa Mwamposa?
Yaani hapa nimetoka kwa Kuhani Musa, sio kwa Mwamposa. Nimebadilisha kanisa kwa Kuhani Musa.
Na wewe ulisema kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa kule tumeenda kule yakawa mambo magumu. Tumeenda kwa Kuhani Musa. Majibu yatapatikana hapa kwa Mkapa. Kama kawaida.
Hebu ongea na mashabiki leo.
Mashabiki tuwai uwanjani mapema, muda ndio huu, tujaze uwanja. Tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo support yetu si mashabiki ndio tunawapa hamasa wachezaji, lazima tupate pointi 3. Ndugu zetu muona kule jana ametoa sare, ameshangilia, wamepigwa kielele chao kimwaponza. Kielewasa na kielele wale.
Yaani Mandala,
Sio kielele wewe, si wewe nikuulize wewe, CEO. Kati yetu sisi na wao wameshiriki mara nyingi michuano.
nyie mmeshiriki mara nyingi.
Robo finali tumeingia mara nyingi. Ushawahi kuona tunaenda na basi sisi kule? Hii michuano vita. Yaani michuano vita. Wao wanaona kama kuna urafiki, michuano ndio ile sasa majibu washapata. Sasa tuna mabasi kibao ya kwenda. Wao sasa wanajifanya na ndugu na matawi kule. Sana matawi wamepigwa na kichapo wamechezea.
Fungua tawi.
Kipigo. Yaani tena wasiwasingizie wa Kongo, wa wenye tawi wenye ndio wamewapiga, wamewaibia simu.
Bwana wanasema kwamba muhimu amefunguka Prince Dube.
Nani?
Prince Mpumelelo Dube.
Dube. Kwa Dube sikafunga goli ngapi klabu bingwa? Hiyo atafunga klabu bingwa, ligi kuu afungi. Klabu bingwa atafunga ligi kuu afungi. Kwani klabu bingwa sikafunga goli la pili? Klabu bingwa atafunga ligi kuu afungi.
Kwa hiyo hilo alosema wanamfungua imeisha.
Tuna switch inaitwa Baya Ubwela ipo pale Msimbazi. Hiyo si tukibonyeza upate matokeo.
Fanyaje?
Kuna switch inaitwa Ubaya Ubwela ipo pale Msimbazi. Ukibonyeza cha matokeo upati.
Jana kaonyeshwa utamu.
Wewe utamu nusu, wametoa utamu nusu. Wewe unashangilia na pointi moja unashangilia. Mechi tatu na pointi moja unashangilia, una akili wewe. Ngoja arudi, ameibiwa simu, kila kitu ameibiwa na amepigwa. Kielele kimwaponza.
Kwa hiyo Mandala umeshangilia.
Ndio wapigwe tu. Mila yangu Yanga apigwe. Tena sio kupigwa, angechomwa moto. Mimi ndio furaha yangu mimi.
Kongo wamewafanyia ubaya ubwela.
Wewe, yani Kongo amefanya ubaya ubwela. Hivyo wewe unaenda nchi ya watu. Yaani unaenda nchi ya watu. Baada uende kwa nidhamu watakaoshangilie Kongo, alafu unashangilia sare, kwa nini usipigwe?
Mpira.
Wewe unashangiliaje nchi ya watu? Wewe ushai, kwani Waarabu wale Hilali wale au Ahli, kwani hawana mashabiki wale? Wana ndege 9, ushai kuona wanakuja hapa? Wewe ushai kuona wanakuja hapa? Lazima utumie akili. Hii michuano sio na kujipendekeza. Mnakuja wote na matai Kongo na tai Kongo utalitoa wapi? Na wamepigwa na matawi yao. Unasemaje? Bwana mimi na wewe uwanjani bwana.
Umemsikia lakini nani Godi Yanga na mwalimu wameibiwa.
Godi Yanga anasemaje? Anasemaje? Wameibiwa nini?
Pole basi.
Kuibiwa waibiwe, mimi nitaka waibiwe, sio apigwe. Sio kuibiwa, kupigwa apigwe. Kielele. Yanga wana kilanga. Yanga wana kilanga. Sasa kilanga chao ndio kimwakomesha kule. Yaani watakao wapigwe, sio kupigwa, wapigwe.
Wanapigwa ngapi mwanangu?
Watu wachache wamepigwa Kongo.
Wapo Kongo.
Kongo wamepigwa.
Sasa tunaonyesha kwamba sio akina nani. Au sio?
Umesikia? Hii michuano ya klabu bingwa waliocheza wale, sisi tumecheza mara nyingi robo finali kuliko wao. Watakuwa wajifunze kwetu sisi. Wao shaka na sisi tunatoa basi liende Kongo. Hata Malawi si hatuendi.
Si ndo ampendi?
Sio hatupendi, tunajua hii michuano ilivyo. Hii michuano wadui. Hii michuano ndo anakupiga. Kielele kwa wengine pa washamba kwenda nchi.
Kwa nini mbona huku mnawakaribisha vyema?
Nani? Sisi na ukarimu wetu. Kwani wao hawaoni sisi Tanzania Simba? Wewe unajua kwa nini sisi tukienda nchi za watu tunakaribishwa vizuri? Unajua sababu nini? Sisi tunakaribisha vizuri. Kwa nini sisi wanatukaribisha? Yanga wenyewe wakorofi, ndio maana wamefanywa wakorofi. Wao kusikia Simba wanapigwa kule. Wale wakorofi. Kwa nini wasipigwe?
Sio Kongo wamechukia baada ya kurudishiwa goli.
Wasichukie kipindi kile wamefungwa, kwani TP Mazembe hajafungwa na Yanga kule ugenini? Wasichukie siku wakachukie sare. Yanga na TP Mazembe wote pipa na mfuniko. Wote pipa na mfuniko hapo chini huko. Uje uongee utaongea nini? Shughuli hamna, ngoja uone wanaume leo hapa Lupaso.
Wanaume unatoka leo?
Wewe ngoja uone wanaume. Leo wewe umesikia? Narudia tena. Sisi shida yetu pointi 3. Iwe mpira, akitushindwa mpira tunaenda kwa Kwani Musa. Wakishindwa kwa Kwani Musa tunaroga. Si kila sehemu tupo, uchai tupo. Nakwambia uchai tunao, Mungu tunaye, mpira tunao, wachague wao. Wakidefense tunawafunga, wakishambulia tunawafunga. Wachague wao tuwafunge vipi leo hapa?
Bwana, tunamuona Israel Mwenda tayari kashatua kule Jangwani.
Nani wale akili hawana, wanachukua wachezaji wetu tu kila siku. Wewe wakati wachezaji wetu sisi. Wewe ushawahi kumuona, ngoja, wewe ushawahi kumuona Mo anaenda Simba ikicheza Ulaya au ikienda kucheza kimataifa, wewe ushawahi kumuona Mo anaenda?
Sasa si ndio maana wanauliza kwa nini kuna kipindi mlioji, kwa nini asafiri na timu?
Nisikilize. Kwenye timu kuna rais, kwenye timu kuna mabosi, kuna timu kuna watu wa kutembea na timu, watu wa mipango. Simba anatembea na watu wa mipango. Huwezi kukuta Mo na safiri na ndege kaangalie mpira kule.
Mpira Ulaya wapi na wapi?
Never. Sisi ni next level. Tunapongea habari ya mpira Tanzania, sisi ndio kioo cha mpira.
Mandala, hii mechi itaondoka na watu kweli?
Utaona hapo Lupaso watu wanavyojaa. Saa hizi saa ngapi? Angalia saa. Saa ngapi saa hizi? Saa 7 hii watu washajaa tayari. Saa 7 tushajaa tayari. Hii Simba umesikia? Watakuwa watuige sisi. Afu uje uone tunajaza peke yetu. Tunajaza sisi, angalia bana. Sisi ndio tunajaza. Simba Sports Lupaso ndo sisi hapa. Wewe unasemaje? Wao wamepigwa Kongo na watapigwa sana na kielele chao. Si wana kielele wale.
Pia matumaini yapo, wanavuka.
Waende wapi? Wavuke wapi? Hivyo unajua mpira unausikia wewe. Uona pointi moja mechi tatu wewe ndio utaenda wapi? Asubiri amalize ratiba yake. Shughuli imeisha. Hamna shughuli. KO. Sasa tunaita KO. Wamechezea KO. Sana kelele. Waende Misri sasa waone. Kule kuna mabomu.
Mandala, unaelewa leo kwamba ukibugi tunaweza safari
Mimi ni bugi, Simba ibugi. Simba ibugi. Robo finali Simba inabugi nyumbani. Wewe usikosee heshima Simba. Usikosee heshima Simba. Wewe usikosee heshima Simba.
Mwambie Mabululu. Mwambie Mabululu.
Ndani ya hatua hizi Simba akosei. Bwana mimi nawahi Konstantino bwana. Nawahi hapo kuna pilau.
Neno la mwisho sasa unazungumza nini?
Wana Simba tujae uwanjani tuje kupata matokeo kivyo vyote. Iwe kwa nguvu wana Simba hapo umeona. Umeona wana Simba wote. Wote hii ndio Simba. Mlika mijezi yao, mikangao ya bora mikanga imepauka mikanga yao. Mikanga imepauka, mikanga yao imepauka. Ndio maana mmepigwa Kongo. Mikanga hizo sio jezi hizo kanga. Poa wanangu.
Mnadhihaki nyinyi mlienda kushtaki.
Sisi tushtaki michuano, sisi tunajua si wakubwa kwenye michuano. Si wakubwa. Umeona? Wote sisi tunajielewa, umeona? Simba wote sisi tunajielewa. Hamna chizi hata mmoja. Masimba wote tuna akili zetu timamu. Hamna chizi hata mmoja shabiki wa Simba. Kapime akili waone, wanaona lazima. Kapime akili waone. Wewe Kizinga, mpime akili Kizinga. Kujitolea damu sisi tumejitolea, kawapime Yanga, wakajitolea damu waone. Wote washawaka.